Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Ndugu yangu Muislamu, hakika undugu ambao kwamba sisi tumepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala unaushinda undugu wa damu. Undugu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa sisi ni mandugu, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa kuwa tumesema la ilaha illa Allah, haijalishi mimi nimetoka wapi, haijalishi wewe umetoka wapi. Kwa sababu ya la ilaha illa Allah sisi tumekuwa mandugu. Lakini ndugu yangu Muislamu, je, umezingatia undugu wa la ilaha illa Allah? Leo sisi tunapigana vita kwa tabaka za kabila, tunapigana vita kwa majirani. Leo tunahusudiana, tunataka wengine biashara zao ziharibike, ai sisi tuendelee. Uislamu unatuhitaji sote tukuwe matajiri. Uislamu unahitaji hiyo biashara yako ndio uweze kuendelea. Leo sisi tukiwa hapa msikitini sote ni haihoi, hakuna mwenye nacho, ama mwenye nacho ni kimoja, ni mmoja. Sasa tukiwa tunamfuata mtu mmoja siku zote kumlilia shida zetu atachoka. Lakini sote tukiwa tuko na nguvu ya kiuchumi, kwa sababu uchumi ni katika silaha ambayo kwamba inaendesha Uislamu. Leo sisi tunataka wengine wafilisike kwa biashara zao, wengine tunawatakia mabaya waharibikiwe katika biashara zao, ile hali anapofanikiwa Muislamu mwenzako ni Muislamu umefanikiwa. Leo kama sisi Waislamu wa hapa hatukuchanga kile kidogo kidogo tulichochanga tukatengeza mandhari yetu kama vile alivyo. Leo kama sio pesa ya Muislamu aliyokuwa nayo akajitolea kutung'arishia msikiti kama huu ukapendeza kama ulivyopendeza. Leo ingekuwa sote hata hatuna uwezo wa kununua rangi kuupendezesha nyumba ya Mwenyezi Mungu, tungekuwa ni dhalili kiasi gani? Leo lao tungekuwa na uwezo mzuri wa kiuchumi, tuseme ndugu zangu Waislamu, tumeweza kufunga hapa kidogo ambapo kwamba tumezuia ili wanyama wasiingie ndani na kutuwekea najisi. Leo basi tuchange zaidi, toa 5,000, toa 5,000, toa 5,000, tuweke katika msikiti wetu wote, katika hiyo fensi yote tuijaze fensi yetu, tuifensi yote msikiti wote. Itakuwa bora ile ama si bora? Ni bora. Lakini ubora huu unakosekana kwa nini? Hasad. Tunakuwa na hasad, tunakuwa na chuki, hatutakiani mazuri. Sasa kama mbinu zetu zote ni za kuangalia vile tutaangushana, mbinu zetu zote si za kuangalia vile tutaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jihadi zetu si za kumfuata Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina jahadu fina, wale ambao kwamba watatia bidii kutufuata sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Leo sisi tumeacha kufanya ijtihad ya kumfuata Mola Subhanahu wa Ta'ala ili atuongoze katika njia zake, tumeanza ijtihadi za kupigana vita. Jihadi zetu kubwa ni muondoe yule alichokalia kiti chake, mimi nikalie mimi. Jihadi zetu kubwa ni za husda. Jihadi zetu kubwa ni chuki. Sasa mambo haya yakiondolewa ndiyo jihadi na ndiyo sababu ya kutuweka katika sirata al-mustaqim. Ile siku Muislamu atajua duka ya Muislamu mwenzake ni bora iongezeke, ili kesho kukiwa na mchango msikitini aweze kutoa, na tunamtakia afanikiwe, basi hapo tutaenda mbali sana. Leo sisi Waislamu tumeshindwa kujisimamia kiuchumi, kielimu. Leo sisi tunashindwa na nini? Ile hali uwanja huu tuko nao hapa, tunaweza jenga madaris tukasomesha watoto wetu elimu ambayo kwamba imenyooka. Katika madaris elimu zote zile ambazo kwamba zinasomwa shule zinaweza zikasomeshwa madrasa. Haimaanishi kuwa madrasa watoto hawezi soma hesabu, haimaanishi katika madrasa watoto hawezi wakasoma physics, haimaanishi katika madrasa watoto hawezi wakasoma science. Zote hizi zinasomwa Islamically, kwa njia ya Kiislamu. Leo watoto wanafundishwa science kwa njia ambayo kwamba si ya Kiislamu, ila hali kuna science ya Kiislamu. Ipo science ya Kiislamu ambayo kwamba inakubaliana na qala Allah. Leo sisi tumekosa kufahamu kwa sababu anaangaliwa mzungumzaji ni nani. Huyu anazungumza yeye ni nani? Anatoka wapi? Anatuambia nini? Kitu muhimu cha kutuendeleza Uislamu, usimwangalie anayezungumza, angalia kinachozungumzwa. Je, kinachozungumzwa ni sawa? Mimi nikizungumza hapa, ndugu zangu Waislamu, simwamrishi yoyote lazima ufanye, wala simlazimishi yoyote. Wama alaina illa albalaghu mubin. Kazi yangu ni kusema tu kile nilichosema. Kama kiko katika qala Allah, chukua. Kama hakiko, unaweza sasa nifuata uniulize imekuwaje hii, mbona hii hatujui hii. Lakini kama iko katika qala Allah wa qala Rasul, na mimi nimesema qala Allah wa qala Rasul, na uikasirikie, hujanikasirikia mimi, umemkasirikia aliyosema. Waswahili wanasema mtumwa hauawi. Mimi nafikisha ile message, sio mimi niliyosema. Sasa hata ikitokea kwa yale niliyosema ukanikasirikia, mimi hainijalishi, kwa sababu sio mimi niliyosema. Mimi nimefikisha maneno, ujumbe. Sasa ili tuwe katika siratal mustaqim, ni tuache ugomvi, tutakiane mazuri, tuwe wenye kuombeana, tutambue undugu wetu, tujue thamani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tuweze kusameheana. Huu ndio Uislamu. Tusameheane, nikikosea unisamehe, ukinikosea nikusamehe, tuweze kuwa katika njia iliyonyooka. Hii ndiyo itatuweka katika siratal mustaqim. Ijtihadi ya kufuata siratal mustaqim ni kukaa katika mawadda, kukaa katika mapenzi, kuhurumiana, kusaidiana, kushauriana, kutakiana mazuri. Huu ndio umoja. Ndugu zangu Waislamu, niweni radhi endapo nitakosea, lakini kuna saa ingine lazima kutumiwe ukali ili neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala lieleweke. Siku moja Hasan na Hussein, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walienda katika kutawadha msikitini, wakampata mzee anatawadha vibaya, lakini watoto wadogo wakashindwa. Sasa huyu mzee tutamueleza vipi kwa vile ametawadha si vizuri? Huyu ni mtu mzima, tutamueleza vipi huyu mzee? Wakaitana kando, wakanong'onezana, sasa tufanye hivi, mmoja atatawadha vile ule mzee ametawadha, alafu mwingine atatawadha sawa sawa. Wakakubaliana, alafu akamuita mzee, ya Sheikh, njoo hapa, huyu ndugu yangu mimi na yeye tuko na ugomvi. Ugomvi wetu tunataka wewe utuhukumu. Ehe, kuna ugomvi gani? Tunataka uangalie huyu anatawadha vipi na huyu na mimi natawadha vipi, alafu tuambie aliyotawadha sawa ni nani. Lengo lao wanataka kumfundisha mzee kwa ulipotawadha sio sawa. Basi wa kwanza akatawadha kama vile ule mzee alivyotawadha. Wa pili akatawadha kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Ule mzee akasema hao wananichezea, huyu ndio ametawadha vizuri. Na akaweza kufahamu kuwa yeye amefanya nini? Ametawadha vibaya, akapata elimu na akajirekebisha. Kwa hivyo siku nyingine makosa yaweza tokea, lakini lengo la makosa ni kukosoa wewe. Usikimbie sana kukosoa mtu. Kuna watu wanatumia hikma kufanya makosa ili wakukosoe wewe, kwa sababu saa nyingine inabidi ukosee ili uweze kuweka vitu sawa. Siku moja Umar radhiallahu anhu akiwa khalifa ametembea usiku usiku katika nyumba za Waislamu, akakaa akasikia mahali kunachezwa ngoma, akakaribia, kukaribia akasikiza, akaona hapa ndani watu wanalewa, hapa watu wanalewa. Basi akaruka ndani, Aliporuka akaingia kwa ile boma akawaambia, sasa nyinyi mmevunja sheria ya Uislamu, lazima mhukumiwe. Basi mlevi mmoja akamwambia, ya Omar, ngoja ngoja, tulia tulia kwanza, sisi ndiyo tumefanya kosa. Mimi mwenye kulewa hapa nimefanya kosa moja, kosa la kunywa ulevi, na yule mwenye kutuuzia amefanya makosa mawili, amepika na ametuuzia. Lakini wewe Omar, wewe umefanya matatu. Omar akashindwa, nimefanya makosa matatu ngapi? Gani? Akamwambia, ehe, kosa la kwanza, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tajassasu, msifanye nini? Msichunguzane. Wewe Omar ulijuaje sisi tuko hapa tunakunywa pombe hadi usiku na tuko kwa nyumba tumejifungia, umejuaje? Umefanya tajassus. Omar akasema ehe, kosa ya pili. Anamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema mnapoenda kwa nyumba mwingie katika milango, wewe umeruka ukuta. Ni kweli. Kosa la pili. La tatu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema na mkiingia kwa nyumba wasalimu ala ahliha, wewe hata hujatoa salamu, umeanza kutupeleka mbio. Nani mwenye makosa mengi? Omar akasema kweli hapo nimepata, mimi ndio niko na makosa. Sasa tufanye hivi, hii story tuinyamazie hapa, iishie tu hapa, lakini kuanzia leo hapa pasipikwe pombe na nyinyi msije kunywa, na sitaambia Waislamu hii story itakuwa imeisha hivyo. Basi wakakubaliana wakaenda. Baada ya siku moja anakuja katika darsa. Baada ya darsa anamwambia Omar, wajua toka ile siku mimi sijakunywa tena, niliacha siendi kule. Alafu naye Omar anamwambia, wajua ile story sikusema, sikuambia mtu, hii ni yetu tu, imeisha hivyo. Sasa saa ingine makosa huenda kufanyika, lakini ikawa lengo ni kuweka mambo sawa. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna watu wamesilimu. Ndugu yangu Sheikh Salim, ndugu yangu yule pale Suleiman, wana mambo ambayo kwamba ni haki yao wayajue. Walisilimu hawa wakapata watu katika Eid, kuna watu hufuata Saudia na kuna watu hufuata mwezi wao. Je, mliwafahamisha kwa nini hawa hufuata Saudia na kwa nini wafuata mwezi wao? Kama Mungu afahamisha, ni haki yangu nieleze. Wacha tuingie katika kitabu, kila mtu ashike pointi zake za muhimu. Hapa ndio namalizia khutba. Katika suala la ikhtilaf. Je, ikhtilaf nikimalizia, kwa sababu khutba yangu nilikuwa nimeweka katika njia mbili. Ikhtilaf ni sababu ya kutuweka katika njia ama ikhtilaf ni sababu ya kutuondoa katika njia? Ikhtilaf ni sababu ya kutuweka katika njia. Alafu nitamalizia kwa ile aya walladhina jahadu fina. Sehemu mbili, mtege masikio nyinyi ambao kwamba mmesilimu. Wale ambao kwamba wakifunga hufuata Saudia, dalili yao ni gani? Dalili zao tatu zenye muhimu zile nimezishika. Ya kwanza ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hii ni hadithi ya Mtume, kweli si kweli? Ni kweli. Lakini hadithi imeendelea, hadithi hii imeendelea, fa in ghummat ankum, mkizuiliwa mawingu msione, fa akmilu 30, kamilisheni 30. Hadithi imeendelea, lakini wengine huisoma hadithi nusu. Sasa hadithi ikisoma nusu, mafuhumu itakuwa kulingana na vile umefahamu hadithi. Hadithi ya kwanza ni hii. Ya pili, Saudia ndiyo pahali kitovu cha Waislamu, sawa eh? Alafu ya tatu ni kuwa mwezi umeonekana Saudia. Kama kuna dalili zingine sijui, lakini twende katika sisi na Saudia. Sisi na Saudia tunasemekana kweli tuko katika masaa moja, saa ni moja. Wanasema watu wenye ilmu kuna khututu tuli wa khututu al-ardhi, yani kuna digrii za juu na digrii za chini. Sisi katika ule mstari wa kisayansi wa north, east, south na south, east, west, south na north, sisi tuko katika mstari mmoja wa north na Saudia, ambao kwamba digrii zetu za juu zinasoma sawa.
Ndio hiyo inaleta kuwa sisi na Saudia masaa iko sawa sawa. Digrii za Saudia zinasoma za juu ni 40 kamili, yetu ni 41. Hii inafanya sisi na Saudia masaa ikuwe sawa. Tofauti inakuja wapi? Inakuja katika hututul ardhi, digrii za chini. Digrii zetu za chini sisi tuko digrii 2.5, Saudia wako digrii 23. Hii inamaanisha kuwa nyakati za swala sasa, nyakati kuna saa na nyakati za swala, hizi ni vitu mbili tofauti. Sasa nyakati za swala, Saudia saa 6:30 washaswali Jumaa, washamaliza. Saa hii vile sisi tunaongea, wao washamaliza Jumaa. Lakini sisi kwa sababu tuko pointi ya chini, haturuhusiwi kuswali Ijumaa saa 6, lazima tuswali saa 7. Zunguka Kenya mzima uniambie kama kuna mahali uswaliwe Ijumaa saa 6. Ijumaa ikiswaliwa mapema sana saa 7. Hii ndio inaoleta tofauti. Pointi ya wale watu wanaofuata mwezi wao nao ni gani? Pointi ya wale wanaofuata mwezi wao ni hii: sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Fa in ghummat ankum, sasa wao wanaendelea hapa. Fa in ghummat ankum, mkizuiwiwa yale mawingu msione, fa akmilu 30, kamilisheni 30. Aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho kuna khututul irtifai, kuna digrii za kupandishwa juu. Kwa mfano, kuna zile buildings ambao kwamba ziko juu sana. Kuna buildings zinafika 100 kwa floors. Sasa inasemekana yule ako 100 floor ya huko juu, yeye ni rahisi kuona mwezi kuliko mwenye ako chini. Kweli si kweli? Si ni kweli? Yule mwenye ako juu ghorofa ya 100 akiona mwezi ni haki yake kufunga, lakini yule mwenye ako chini si lazima afunge, sio lazima. Na kitu ya pili ni kuwa ieleweke kwanza, si lazima kufuata Saudia, si lazima, sio faradhi. Na lao ingekuwa faradhi basi ikhtilafu ingekuwa. Kwa sababu nini? Lazima tufuate Saudia. Ingekuwa sisi hatuna kazi ya kufuata mwezi, tungeongoja Saudia. Saudia wanafunga tukafunga. Lakini kwa sababu ipo nafasi ya kila mtu kuangalia mwezi wake, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wayasalunaka anil ahilla. Mtume wewe Muhammad, hao watu wanakuuliza kuhusu ahilla. Ahilla ni miezi, si hii miezi ya mwisho wa mwezi. Miezi ya mwisho wa mwezi, Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema inna lillahi 12 shahran, hakika Mwenyezi Mungu ana miezi 12. Miezi hii ya kuhesabu miezi 12 inaitwa shahru. Mola ameitaja kama shahru. Hilalu ni huu mwezi mwenyewe wenye tunautafuta sasa. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi. Mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema miezi si mwezi? Qur'ani tunayo, tuingie katika tafsiri tujue kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema ahilla. Mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja miezi mingi?